Tunaelewana watu wa Nyandarua? Hiyo ndio mpango mimi nimesema. Na mimi nauliza kwa unyenyekevu, ndugu zangu wa bunge, kuna mapendekezo ya budget tumeifanyia kazi, tunaleta bunge. Na vile ndugu yangu former prime minister amesema ananijua sana, na ni kweli. Nasema ananijua, nitapiga kelele kelele alafu nitatuliza. Na mimi pia namjua sana na nimemsoma sana, ndio nilimshinda akiwa na Uhuru. Namjua sana, na kwa sababu mimi namjua sana, najua ataendesha hii mambo yake pia hii yote mpaka na maandamano, lakini mimi najua itaishia wapi. I know that. Si namna hiyo? So sasa sisi kwa sababu tunajuana, si ndio? Wewe unanijua, mimi nakujua. Tumekubaliana sasa wabunge waende waongee, si namna hiyo? Wapangane huko bunge, wacha mimi ning'ang'ane na hii kazi hii, nisukume hii kazi. Na mimi nataka Bwana Prime Minister, umesema kuna maneno ya gharama ya maisha kupanda. Ni kweli gharama ya maisha iko juu, lakini sasa si mimi nikichaguliwa, si gharama ya maisha ilikuwa juu? Unga ilikuwa 230. Saa hii ndio imepata hata nafuu. Nimeenda kutafuta tafuta mahindi nimelete, nimepanga panga, sasa unga ndio hiyo imefika 170, inakuja ikiteremka. Hawa wakulima wameenda shambani. Unajua makosa mlifanya nyinyi, badala ya kwenda kusaidia mkulima kuzalisha, mlienda kupatia pesa mila. Ule mtu anasiaga pale, ule mtu ya kusiaga ako na unga yake ya kutoa wapi? Si inatoka shambani? Ndio mimi nimeenda kwa wakulima kupanga hawa. That is how to reduce the cost of living. You don't reduce the cost of living by working with millers on subsidy programs. You subsidize production. You don't subsidize consumption. That is how the country went wrong. Sijui kama tunaelewana. So hapo kwa cost of living nakubaliana na wewe, lakini nyinyi ndio mliharibu. Wacha mimi niambie ukweli. Sasa mimi sijui, mimi ndio siambiwi ukweli ama wewe ndio uambiwi ukweli? Because hiyo unasema nimeongeza sijui ushuru, nimeongeza ushuru. Mimi nataka nikwambie my friend, ukiangalia kwa budget kuna watu wakuambia ukweli. Nimepunguza sehemu karibu 20 ya mambo ya ushuru. Nimeondoa karibu bilioni 500 ya madeni katika hii budget kupunguza mzigo kwa hao wa Kenya, kwa sababu unaweza kunishinda, lakini hapo kwa uchumi bana, mimi naelewa kabisa. Na wacha tuambiane ukweli, si tumesema tuambiane ukweli? Tunashukuru umesema tuambiane ukweli. Mimi ni mwanafunzi wa karibu sana wa rais wa tatu anaitwa Mwai Kibaki. Yeye wakati alichukua kama rais, ushuru ilikuwa 220 billion, lakini kwa mpango na akili, wakati alikuwa anaondoka, ushuru alikuwa ameifikisha karibu trilioni 1. Naye rafiki yangu Uhuru akakuja akasukuma, lakini akaongeza madeni mingi, ikafika sasa 2 trillion. Sasa mimi ndio nimefika hapo kwa 2 trillion kwa hii budget, nataka kusukuma kutoka 2 trillion mpaka 2.8 trillion kwa hii mwaka, kwa sababu vile Mwai Kibaki alifanya, aligundua ya kwamba nchi haiwezi kuiendesha kwa kutafuta madeni na kukopa madeni. Nchi unaiendesha kwa kupanga vile ushuru itapatikana. That is where we are and that is the difference. So tafadhali, Munipatie nafasi kidogo nipange hii kitu. And I know what to do. Vile nakubaliana na nyinyi, watu wa Azimio sio wazimu, lakini watu wa Kenya Kwanza sio wazimu pia. Hakuna mtu wazimu hapa, kila mtu anapanga vile anajua. So ndugu zangu, mimi niko tayari kabisa kukubaliana na bwana former Prime Minister na watu ya Azimio, tuache fujo, tuache matata, tuungane kwa yale mambo ya Kenya mbele. Munikosoe. Mimi naamini in an accountable government. I believe in an accountable government. I have no problem with being held to account. I have no issue with criticism. And because it adds value to my decision making. That is why hata hawa mawaziri wangu, nimesema hawa mawaziri sasa wawe wanaenda bunge kujibu maswali, kwa sababu we want to be held to account. So mimi sina maneno. Hata nimesema wacha tutengeneze kiti kubwa ya mtu ya upinzani kule bunge na tupatie pesa ya serikali na mambo ya serikali, asukume kabisa serikali, akosoe, afanye nini, afanye nini, lakini tuwache kuharibu mali ya wananchi barabarani, tuwache fujo, tuwache maandamano. Nimekosa? Si Kenya inataka ipangwe namna hiyo? Kwa hivyo Bwana Prime Minister, mimi nakuheshimu, wewe ni mzee wetu. Tutashirikiana pamoja na tutaenda mbele pamoja. So tuko pamoja kabisa. I have no issue na tutaendelea pamoja.